Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Jana ilikuwa ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mtoto wa superstar mkubwa zaidi hapa Tanzania na ulimwenguni, Mr Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady Nillan, ambaye ni mtoto wa pili kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile ni mtoto wa tano kwa bibie Zari the Boss Lady. Na huyu mimi pia naweza nikasema ni mume wa Mama Dangote, kwamba Nillan ni mume wa Mama Dangote kutokana na mila au utamaduni wetu wa Afrika tumekuwa tukizoea kwa maana ya mjukuu kumuita bibi yake mke wake. Kwa hivyo hata Mama Dangote mwenyewe anakili na kusema kwamba Nillan ndiyo kiboko yake. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kupitia siku ya jana nimeweza kuona baadhi ya watu wengi zaidi wakiwa kila mmoja ameweza kumtakia heri ya mafanikio, lakini pia vile vile miaka mingi, ili hali kwamba ni mtoto mdogo, na siku zote tunasema kwamba nyota njema huonekana tokea asubuhi, na hivyo basi Nillan imeonekana moja kwa moja watu wengi zaidi wameendelea kumtakia heri ya miaka mingi na mafanikio, na baba yake pia ameweza kutoa ujumbe mrefu zaidi. Lakini hapo hapo watoto hawa wameweza kutumia siku yao hiyo jana, kwa maana watoto hawa wawili Tiffah pamoja na Nillan kiukweli huwezi kuwa separate hata kidogo. Lakini nini wamekizungumza kupitia siku ya jana ambapo walikuwa wakiazimisha miaka 4 ya Nillan? Kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. E bwana, kupitia siku hiyo ya jana ambapo ilikuwa ni kumbukizi ya miaka 4 tokea amezaliwa mtoto wa superstar mkubwa kabisa hapa nchini Tanzania, na mimi nimekuwa nikimuita nguri wa Bongo Flava, mtu mwenye wafuasi wengi kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia vile vile kipenzi cha Watanzania. Huwezi kuzungumza kitu mtu akakuelewa kama unamzungumzia vibaya Diamond Platnumz, lakini pia vile vile amekuwa anafanya vitu vingi na mchango mkubwa zaidi. Kwa hivyo jana mtoto wake Nillan alikuwa akitimiza umri wa miaka 4 tokea pale ambapo aliweza kuzaliwa, lakini mambo mengi zaidi yametokea. Sasa jambo kubwa ni kwamba tunatambua watoto hawa walikuwa hapa nchini Tanzania mwezi wa 11. Sasa jana wameweza kutoa ujumbe ambao kiukweli kidogo umeleta changamoto. Ujumbe wenyewe wamekuwa wakiwaomba sasa wazazi wao, kwa sababu kama wao wameona inashindikana, basi wanaomba waweze kuwa pamoja ili waendelee kupata malezi ya upande wa mama na upande wa baba, kwa sababu wao wamekuwa wakiishi na mama yao, na hivyo basi limekuwa ni jambo ambalo ni gumu kidogo kuweza kupata huduma kwa kutoka kwa baba yao wakati mwingine. Lakini watoto hao wameonekana kabisa kwamba ni watoto wenye akili na nidhamu kubwa, kwa sababu kila wakati ambapo wanaona kuna nafasi inatokea, basi huomba wazazi wao ikiwezekana basi waweze kurudiana. Jambo hilo amelifanya dada mtu ambaye ni Tiffah, kwa sababu Tiffah tayari inaonekana yeye ndo ameshika sehemu, yani kwa maana ameshika kwenye mpini, na hivyo basi wazazi wake wanakuwa wameshika kwenye makali. Kila anachozungumza Tiffah lazima asikilizwe. Sasa nani atapinga? Na jana inaonekana moja kwa moja walikuwa wamemisi uwepo wa baba yao katika shughuli hiyo, na baba yao kiukweli naweza nikasema in short, kwa siku ya jana alikuwa ana show huko ugaibuni, kwa hivyo lilikuwa ni jambo ambalo asingeweza kuhudhuria. Lakini ukiachana na hivyo, watoto hao imeonekana kabisa wanatamani kuweza kuwaona baba yake au baba yao na mama yao wakiwa pamoja tena kwa mara nyingine. Na kuna kauli moja imekuwa ikitoka na kusema kwamba moja ya vitu ambavyo vinaweza vikarudisha penzi ambalo limekufa na kurudisha kuwa hai tena ni pale ambapo kama tu wawili mliopo katika mahusiano mlibahatika kuweza kupata watoto, basi watoto hao wanayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kurudisha mahusiano ya wazazi wao. Na hivyo basi hili limeonekana kwa upande wa watoto wa Diamond Platnumz na bibi Zari, kwa sababu watoto hawa kwa sasa ni watoto ambao wanapendwa sana. Jambo hilo huwezi kuzungumza kwa mtu yoyote. Ukienda kumgusa bibi yao, basi amini kabisa kwamba utakuwa umegusa sehemu yenye makaa ya moto, lazima utaungua. Kwa nini jambo hili inaonekana kabisa kwamba kwa watoto hawa imeonekana ni vipenzi zaidi katika hii familia? Kiukweli tunasema kwamba watoto wanaweza kuwa wamefata nyota ya baba yao na mama yao, na hivyo basi inaweza nikasema pia vile vile jambo ambalo aliweza kulizungumza Diamond Platnumz ni kwamba mtoto wake anamwombea miaka mingi na yenye baraka, lakini pia vile vile utafutaji na akili ya kuweza kutengeneza uchumi kama vile ambavyo ilivyo kwa baba yake na mama yake, bila kupepesa macho. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti jambo hilo na kuweza kufunguka.
Mambo yote hayo mazito. Kiukweli naweza nikasema ni ujumbe mzito kidogo kuweza kuufikisha, lakini kama kweli unazungumza kwa mtu umpendaye, jambo hilo litakuwa ni rahisi zaidi, lakini pia vile vile hutoweza kufikiria kitu chochote kile, na ndio maana pia imekuwa ni rahisi zaidi kwa mtu mzima Platnumz kuweza kuandika ujumbe kama huo bila kujali ya kuona kwamba watu watazungumza nini. Yeye cha msingi anaangalia amefikisha ujumbe mahala ambapo alikuwa anahitaji kufikisha, basi jambo hilo kiupande wake linakuwa limekwisha. Lakini sasa watu wameendelea kuzungumza mambo mengi zaidi na kuweza kujiuliza, je, ni nini hasa ambacho kinaendelea baina ya wawili hao? Kwa sababu kila ukiwauliza wanadai kwamba wapo single, licha ya kwamba kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea yakiwa yanaleta ukakasi na watu kushindwa kujua je, wawili hao wapo katika mahusiano au kuna nini ambacho kinaendelea. Kiukweli mashabiki wao wamekuwa na kiu kubwa, lakini pia jambo hili kama limeweza kufika kwa watoto wao moja kwa moja, amini kabisa kwamba watoto watamaliza sintofahamu ya wazazi wao na kila kitu, kwa maana ya mashabiki ambao wanapenda kuona kapo hii ikiwa inarudi tena kwa mara nyingine. Hii wanaamini kabisa kwamba ni moja ya kapo gold ambazo zinafanya poa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile watu hawa wamekuwa wakizungumziwa kwamba ni watu ambao wanaendana, na hivyo basi pale ambapo walikuwa pamoja na hata pia wakiendelea kuwa pamoja, kuna kitu ambacho kinaongezeka. Kiukweli mashabiki wao wanaendelea kuwavutia sana. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema jambo hilo, Diamond Platnumz yeye kama mtoto wa kiume na ni mwanaume pia anayo nafasi kubwa ya kuweza kumaliza mchezo huu, kwa sababu Zari inaonekana tayari amekwisha malizika kabisa na hana longolongo. Jambo ambalo linasubiriwa kwa sasa ni mtu mzima Platnumz, je, atakamilisha wakati gani huu mchongo wa kuweza kumvuta sasa mazima mtoto ambaye kiukweli ni moja kwa moja naweza nikasema Simba alikwisha maliza mchezo siku nyingi na hivi sasa imebaki issue ndogo zaidi. Kiukweli kama watoto wao wameweza kuzungumzia jambo hilo, mama yao aliwahi kuzungumzia jambo hilo, lakini pia vile vile watu wa karibu waliweza kuzungumzia jambo hilo, amini kabisa kwamba kinachokuja au yajayo yanafurahisha. Ni watu, kuna ile kauli inasema kwamba muda utaongea. Sasa kama muda utaongea, amini kabisa kwamba jambo hili linao nafasi kubwa zaidi ya kuweza kukamilika bila ya watu wowote ule watu kuendelea kunong'ona minong'ono yoyote ile, kwa sababu wao wanayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kukamilisha mchongo huu. Na mimi naweza nikasema kiupande mwingine nafasi hiyo sasa Simba yeye ndo mtoto wa kiume, kwa sababu yeye ndo mwenye maamuzi ya kuamua je amalize mchezo au aendelee kusikirizia. Jambo hilo mimi naweza nikasema kwa asilimia kubwa sasa limekwisha. Watoto wamekwisha zungumza, hakuna mtu wa kupinga. Mama Dangote alikwisha zungumza, lakini pia vile vile baba mlezi wa Diamond Platnumz Uncle Shamte na yeye aliwahi kulizungumzia jambo hilo, na ikaonekana kabisa kwamba alikuwa anafikisha ujumbe ambao ulipaswa kufika, na hivyo basi jambo hilo ikaonekana kabisa kwamba wawili hao kuna mahusiano mazito ambayo yamefichika ndani yao, lakini mahaba yanaendelea kuwaelemea na wanashindwa kujizuia. Nini maoni yako? Moja kwa moja unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma.